Sasa unaambiwa bwana, Esma Platnumz na Diamond, mtu na kakake, kimeumana vibaya sana. Sasa hivi inawezekana wakawa hawaongeleshani kabisa, na hii imethibitika baada ya Esma Platnumz siku za hivi karibuni kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akiomba msamaha familia yake kwa sababu ameitibua tibua kweli kweli yani. Ujumbe huu ambao aliandika Esma katika ukurasa wake wa Instagram ukawa umezua maswali mengi sana. Watu wengi wakawa wanauliza kwa nini Esma anaomba msamaha, na katika hiyo post ya kuomba msamaha alimention mpaka Juma Lokole. Sasa katika wiki hii hapa tunaona watu bwana wameibua sana hiyo story huko katika pages za udaku mbalimbali, wakiwa wanasema kwamba Esma Platnumz ameikosea familia yake. Za chini ya carpet za ndani kabisa zinasema kwamba Esma aliwahi kutoka na Harmonize. Tena wala sio siku nyingi Esma ametoka na Harmonize. Sasa tukawa najiuliza inawezekana vipi Esma akatoka na Harmonize ili hali Harmonize ni adui mkubwa sana wa Diamond Platnumz katika swala zima la kazi, la biashara. Ni watu ambao hawapatani katika swala la biashara. Inawezekana vipi Esma akaenda kutoka na Harmonize wakati anajua kabisa katika familia yao kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini unaambiwa bwana, kilichopo ni kwamba Esma hakujali ili wala lile, alikwenda kutoka na Harmonize, na hapo alikuwa anajua maybe inaweza ikaenda mbali zaidi, labda unaweza kuwa serious zaidi, lakini kwa bahati mbaya hawakufika popote, wakaachana njiani. Sasa hapo baada ya kuachana Esma na Harmonize, ndipo Harmonize akawa na sishikiki. Sasa nafikiri mmeona hiyo habari ya sishikiki. Sasa baada ya kuwa na sishikiki, Esma Platnumz ndio akatafuta namna ya kuweza kujisafisha katika familia yake. Mimi sijui alikuwa anafikiria nini mwanzo, kwa sababu kama mtu umeweza kuikataa familia yako yote, mama anakusihi mwanangu achana na huyo mtu, marafiki wanakusihi achana na huyo mtu, lakini wewe unang'ang'ania unakwenda kutoka na yeye wakati unajua kabisa ni adui wa kaka yako kwenye biashara. Sijui hapo mtu unakuwa na maana gani. Kwa hiyo Diamond unaambiwa tangu hapo hataki kabisa kumsikia Esma Platnumz mpaka sasa hivi, yani hawazungumzi kabisa, na hilo ndo baya zaidi. Sasa hatujapata pia hii story kwa kina zaidi kujua vitu vingine vingi zaidi, lakini tulichokijua ni kwamba Esma na Diamond kimeumana kisa Esma kuweza kutoka na Harmonize. Tunaendelea kufanya uchunguzi wa kina ili tuweze kujua nini hasa kili happen, ili tuweze kuwaletea full story, yani full package kabisa. Kama kuna kitu mtakuwa mmekinotice katika posti za Esma za hivi karibuni, mtagundua kwamba amekuwa yuko na stress, na ndio maana hata katika posti zake ukisoma zinakuwa na ujumbe ambao unamgusa moja kwa moja yeye mwenyewe. Kuna hii hapa ambayo ameandika kwamba it's very easy to find a new one but it's hard to find a true one, akiwa na maana kwamba ni rahisi sana kumpata mtu mpya lakini ni ngumu sana kumpata mtu wa kweli. Hapa akiwa anamaanisha tayari ashapigwa tukio baada ya kumpata mtu mpya na huyo mtu mpya hakuwa wa ukweli. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkaona jinsi ambavyo dada yetu hapa amechapwa matukio huko na akakosa pa kukimbilia. Jamani, ni huruma kwa kweli. Kiufupi ni kwamba Esma nowadays amekuwa akitia huruma sana sana sana, japokuwa anajitahidi sana kuhakikisha anaificha huzuni yake, lakini anashindwa. We imagine familia nzima inakutazama kwa jicho la tofauti, watu wote wanakuangalia vibaya. Hivyo unadhani kuna nini kitatokea? And then kuna hii post hapa ambayo amepost akiwa na masikitiko kweli, alafu akaandika da, so sad, kwa nini lakini jamani, nimesikitishwa sana. And then hajazungumza ni nini kilichomsikitisha. Lakini tukijaribu kupitia comment, kuna huyu hapa anakwambia ila jamaa anajua bwana yule. Umeona, sasa hivi ni wakuvizia tu, wakisinzia tunaomulika na tochi. Ehe. Sasa hii nadhani alikuwa anazungumzia kitu kingine, lakini yeye mwenyewe ilikuwa inamfuata direct hii post. Sasa akapitia umo umo juu kwa juu, kwa sababu huu ndio wakati pia ambao Esma alikuwa anapitia wakati mgumu wa kuachwa na Mr. Hamo. Hizo ni za ndani kabisa zile zenyewe zile. Lakini utashangaa kwa nini history ya Esma na Hamo hujaisikia pale Usafini kwenye za ndani kabisa za Juma Lokole. Nafikiri unaelewa wewe mwenyewe ni kwa nini, kwa sababu huyu ni mwanafamilia. Sasa unawezaje kumdhalilisha mwanafamilia? Na hiki alichokifanya cha za ndani kabisa, kama ni ukweli kabisa Esma Platnumz, basi amezingua sana, kwa sababu kwanza kabisa anaidhalilisha kampuni, kwa sababu yeye mwenyewe yuko hapo ni mwanafamilia, lakini ana represent Wasafi. Watu wanaposikia Esma wanaona ni Wasafi hii hapa. Kwa hiyo Kitendo cha kufanya hivyo ni design kama ni dharau fulani hivi, lakini pia huenda ikawa Harmonize pia ametumia hiyo fursa kwa ajili ya kumuumiza Diamond Platnumz ama kuwakomesha ama kuwaonesha kwamba mnaona sasa mmejifanya mnajua, lakini mimi nimejua zaidi yenu. Na hiki kitu pia kilitokea hata kwa Paula, ambapo Harmonize walipomchukulia Paula, alipochukuliwa walifanya exchange hapa, nani Rayvanny pamoja na Harmonize zilifanyika exchange za maana baina ya Paula na mamake. So hii kitu ikawa imekaa kimitego mitego hivi. Kwa hiyo sasa wanawake wasipoangalia watajikuta tu wanatumika sana sana sana, kwa sababu kila mtu hapo anakuwa yuko kwa ajili ya maslahi yake mwenyewe. Kwa hiyo hata Esma naye huenda ikawa ndugu yetu pale Jomba Nchumali alikuwa yuko kwa ajili ya mambo yake mwenyewe binafsi, wala hayuko hapo kwa ajili ya mapenzi wala kwa ajili ya kusema anampenda sana huyu mwana mama. Swala la mahusiano kwa Esma linaonekana kuwa na balaa, mtafaruku kwelikweli, halitulii yani. Sasa hatujajua shida iko kwa nani. Je, shida iko kwake yeye mwenyewe ama shida iko kwa hao watu ambao anakuwa nao na kuachana nao? Hatujajua hapo. Lakini mimi ninachofikiri tu ni kwamba inawezekana labda wakati ule Esma anataka hivi, mwanaume naye anataka hivi, wanapishana, mwisho wa siku wanajikuta kwamba okay, kumbe sisi hatuendani, and then wanaachana. Lakini yote kwa yote tunamwombea kila la heri, Mungu ampatie mtu sahihi katika maisha yake na mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu tunaona Esma sasa hivi ameshajipanga, maisha yako vizuri, ana pesa zake, ana maisha yake, anasomesha watoto wake. So pia hii inamuongezea kiburi, maana inaonekana Esma bwana hapendi dharau, yani ana kiburi kile cha kuzaliwa nacho ambacho kimekuja kuwa kime brush, pesa imekuja kukibrush kiburi chake, sasa ndo tunakiona dhahiri shahiri, hataki utani yani. Hamna mtu ambaye anaweza kumpanda kichwani ili hali ana pesa. Na endapo unakwenda unataka kumuoa Esma, basi uwe na gari ambayo ni zaidi ya range, yani yenye thamani zaidi ya range, kwa sababu yeye tayari ana gari kali. Wewe unaenda pale huna gari kali, ina maana wewe hutaweza kumudu yeye kwa sababu yeye amekuzidi. Na hili tayari mwenyewe alishalizungumzaga kati ya moja ya live zake alisemaga kwamba ukienda pale ole wako uwe amekuzidi, hiyo itakuwa ni shughuli nyingine tena, kwa sababu hatakusikiliza. Ushauri kwa Esma Platnumz pamoja na wanawake wengine wote ni kwamba kama unaona kuna sehemu mtu anataka kubenefit, basi kuwa makini sana na huyo mtu. Yaani mtu anataka kuwa na wewe ili apate benefit fulani, kuwa makini naye sana, kwa sababu I know kwamba lazima tu utajua. Yaani ni lazima utajua, lakini sasa moyo utakataa. Yaani akili itajua kabisa kwamba huyu mtu anataka kitu fulani kutoka kwangu, lakini moyo sasa, we ukishaambiwa tu ile unapendwa, ushadanganywa, basi unang'ang'ana mpaka unang'ang'ana tena. Lakini ukweli kabisa ni kwamba tuwe makini sana na hawa watu, kwa sababu mwisho wa picha nitakalokuja kukukuta utalia peke yako, hakuna wa kukusaidia. Kwa sababu sasa hivi Mama Dangote mwenyewe atamsaidia nini Esma awe vizuri na Diamond Platnumz? Ni kitu gani atakifanya kama Mama Dangote? Kwa sababu kama ni kuongea naye ashajaribu, lakini inaonyesha Diamond kwa sasa hivi bado ana kinyongo na anahitaji muda kidogo ili aweze kupoza machungu, kwa sababu kama ili swala limetokea basi Diamond amevunjiwa heshima kwa kiasi kikubwa sana. Mimi sina la ziada guys, bye bye.